Naitwa Moses, nimetoka Nairobi. Nimekuwa na shida mbili zinanisumbua, mambo ya kiboma na doa. Huyu ako hapa ni babangu mzazi.
Mambo ya kiboma na Na ndoa.
Boma na doa.
Ehe.
Huyu yuko hapa ni babangu mzazi.
Nimeona mkipiga story.
Eh. Sasa yeye ashaikuja hapa,
Lakini mi napenda urafiki wenu. Mungu aiweke iwe hivyo zaidi.
Yeye ashaikuja hapa, mimi nilikuja hapa kama driver. Mi driver wa lori nishaileta material hapa mkijenga hii kanisa.
Karibu.
Lakini sasa kumekuwa na shida moja. Huyu mzee akiwa kazi, yeye ni driver tu kama mimi, lakini anaendesha basi, mimi naendesha lori. Akiwa kazi, mimi niko kazi. Kwangu kukuwa na shida, kwake kunakuwa na shida. Sasa hiyo kitu inanikula akili sana.
Huyu mzee.
Yes. Sasa kama hapo juzi nilikuwa nimepata lori ya mama moja pasta. Nikamwambia mzee, umeendesha basi sana, nataka nikutoe kwa stress ya basi nikulete kwa lori. Huyo mama jana amenipigia simu akaniambia lori yangu usipakie, niletee paki, nataka kuifanya dedication na niende nayo bila sababu yoyote.
Kwa tofauti ya lori na basi, tofauti ni nini?
Basi inabeba abiria, lori ni mizigo.
Okay, wacha nikuulize vizuri. Nilikuwa nauliza kwa nini mtu aache basi aende lori? Faida ya lori nini? Faida ya basi ni nini?
Lori iko na amani kidogo, si kama basi. Basi iko na pressure, amka mapema unalala late. Lori unaweza weka mzigo kama saa 3 usiku ulale useme acha nitembee mchana. Sasa nikaona kulingana na ile umri yako nayo anateseka.
Oh.
Afadhali kwa lori na hiyo umri yake.
Wewe ni mzaliwa wangapi?
Sisi tumetoka Yatta.
Mzaliwa wangapi?
Mimi ndio mtoto wake wa kwanza.
Ni vigumu kuona baba na mwanawe ambao wako hivi kama nyinyi. Mpaka mnakaa kama mandugu, marafiki, hata sio mandugu, mandugu hawapendani.
Sisi tuko hivyo.
So unataka kutoa huyu mzee huko aendeshe lori, itampa time na hata kuwa na stress.
Yes. Hata itampa time ya kufika nyumbani.
Kazi na ndoa.
Sasa ndoa nayo nilikuwa na mke tumekaa miaka 10. Huyo naye tumeachana sasa ni kwa mwaka ya pili. Tulisumbuana zaidi. Mimi ni mtu wa barabara, ananikelelesha kila wakati, ananijazia maneno mingi mpaka mzee akaniambia, mwanangu, ukiendelea na hii ndoa utakufa na accident. Juu ya ajali, stress zinazidi na niko kwa steering. Akaona nikiendelea na hii itakuwa mbaya. Sasa nimeanzisha ndoa ingine, nilikuwa na uniombee hii ndoa niko nayo kwa saa hii iweze kusimama. Juu yule asha move on.
Muulize babako kama hicho kitendo ni kizuri. Baba,
Yes.
ni sawa aache yule wa kwanza?
Tumekuwa tukidiscuss mpaka nyakati zingine nimekuwa na huyu kijana ameniita nimsaidie akiwa safari. Lakini katika hizo safari wakati niko na yeye kama anaendesha gari huwa anasikia tu simu. Nyakati hizo sasa. Sasa ananiuliza, baba, mbona huyu mtu ananigombanisha na mimi naendesha gari niko Mombasa Road na venye niingiza saa zingine kunanyesha inabidi nishike simu, naendesha gari na mkono moja, alafu kunanyesha naweza fanya accident. Alafu saa hizo ananiambia hata wenzake washafanya accident na hizi magari zimekuja juzi juzi, ndio usumbufu ya familia. Mimi namwambia mwanangu vumilia, na hata saa zingine hebu nipe hii gari niendeshe, we concentrate na bibi kwanza mumalize kesi. Bibi
Lakini usione na kusumbua. Mbona mnakaa kama mandugu? Marafiki si mandugu. Anyway, usinijibu, tuendelee tu.
Okay.
Yaani niko na wivu na nyinyi. Wivu nzuri lakini.
Sijali. Sasa mimi nachukua roli naendesha, yeye anabaki kwa simu. Wanasumbuana mpaka baadaye namwambia kata hiyo simu sasa. Hiyo imekuwa ni zaidi. Baadaye huyu jamaa ambaye ni mtoto wangu saa zingine ako na usingizi anapanda kwa ile kitanda ya roli pale. Anapopumzika juu tumekesha kama tunaendesha gari, mke wa kwake huyo anasema akija kupiga simu na ichukuliwi inakuwa ni baraa hiyo hiyo kwa gari haikaliki sasa. Najua uko kwa wanawake ndo sababu kuchukua simu.
Kwa sababu wanafikiria watu wa malori.
Yeah.
Tatizo la kwanza mara nyingi ikiwa alimpata kwa hiyo tabia ya lori, huyo mwanamke hatawahi kuamini kwamba you are faithful.
Katika hiyo hali,
Sababu unajua nini? Natamani nielezee kuhusu hii ndoa. Jambo la kwanza, ikiwa mke wako kwao hawakai kwa boma, ni nini?
Sasa iko hivyo mpaka hata mamake mzazi waliachana na baba yao nikiwa nimeoa huyo msichana juu alikuwa last born. Nikakaa na mama mkwe kama miaka 2 kwangu.
Sasa ikiwa umeoa zebra na wewe ni farasi, mtadanganyana tu kwamba nyinyi ni wanyama wa kufanana, na hakuna siku zebra itafanana na farasi. Na wakati ambapo punda inajifanya ni zebra, watadanganyana tu. Hata upake rangi, we paka punda rangi iwe na cross, mpaka yule mtu akombolewe, sababu ile ni roho. Si kwamba mwanamke ni mbaya, hiyo huwa ni roho tu. Na hiyo roho ikitolewa kwa huyo mtu, imagine mimi nilikuwa mzinzi na mimi nakataa uzinzi kweli, lakini kuanzia class 7 mpaka form 4 nilikuwa profesa wa uzinifu. Ni roho ilitolewa ndani yangu. Mimi nilikuwa nasomea kuwa engineer, nilipewa tu roho kwa ndoto 2002 eti mimi nitahubiri. 2013 aliyeniotesha ndoto amekuja akaniwekelea mkono, ndiye huyu niko hapa. Ni roho nilipewa, sababu yule mtu unayemwacha si ako na roho fulani mbaya. Amen. Huyu unayemuoa pia ako na roho fulani. Huwa anasema ukikosa mwanaume mlevi utapata mgumu, na ukikosa mwanaume mgumu utakosa wa kupiga watu. Ukipata mzuri sana utapata ni zuzu, na ukikosa zuzu utapata yule ambaye analala nje lakini anakutunza hapa vizuri. Maana kila mtu ako na roho yake mbaya. Hiyo roho ikitolewa, huyo mtu anakuwa mzuri kamili. Ukipata mwanamke mzuri sana, utakuta hana faida. Ni wewe ndio umvalishe, umrembeshe. Ye kazi yake ni kukaa nyumbani, kuosha watoto. Hata umwanzishie biashara itaanguka. Ni mzuri bure, ni mzuri wa kuona. Kila mmoja kuna udhaifu wake, na huo ndio uzuri wa damu ya Yesu, inaondoa ule udhaifu. Number one. Number two, ukiwa na roho ya talaka, ukibadilisha mke ama ukibadilisha mume, ikifika wakati wa kuachana na huyu, pia huyu ataanza tabia zingine. Sababu talaka unafanya kazi hivi. Talaka ni roho, roho ya kuachana. So roho ya kuachana italeta ulevi kwa huyu, na huyu akianza ulevi, huyu mke mzuri ataenda. Si huyu wa pili ni mzuri? Ataenda. Yule wa pili si ni mkorofi? Yule wa kwanza si ni mkorofi? Akienda kuchukuliwa na mwingine, hampigii simu, ni mzuri kabisa, kwa sababu huyu ndiye astahili kuoa sasa. Sasa huyu akiachana mwingine, huyo akienda anaolewa, akioa mwingine wanakaa. Baada ya muda sababu inatokea, huyu sasa ni mzinzi, ni wa kutembea. Sababu talaka ni roho inayokuleta sababu. Roho ya kufa inakuja na kansa, inakuja na HIV, inakuja na pressure, inakuja na diabetes, inakuja na ajali ya gari. Na ukisikia nyumba imeporomoka, imeporomoka na yule mtu akufa. Maana ni roho ya kufa. Roho ya uinjilisti. Juzi nikiwa China, kuna mtu alinikosea. Kuna mtu mwingine akaanza kuniuliza mambo ya Mungu. Pa, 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 airport. Ghafla nakwambia wamekuja. Time to check in. Sema jameni, ni shetani ndio inasababisha tuna check in, tunapanda ndege, ama ni Mungu? Si ndio nimeanza na huyu atakana okoke. Sasa ndio ku check in, tuna check in nini muda huu wote?
Kwa sababu mtu aliye na roho ya uinjilisti ukikutana na yeye tu, unaona vile nimempa yule ndugu Mungu, ukikutana na yeye tu unashikwa na virusi. We jiulize, kijana mdogo wa 28 nini mtoe Baringo atafute nauli ambao haitoshi, anakuja hapa kutafuta nini? Amekutana na roho iliyoko ndani ya mtu fulani. Now, hiyo roho inayosababisha yule kijana mwizi anasema mimi ni mwizi, mimi ni mlevi, mimi ni hivi, nataka Yesu Kristo. Hiyo sio kanisa. Kanisa haiwezi fanya hivyo. Ni roho. Na hiyo roho inatoka kwa mtu. Ndiposa nikakuita. Umeona ile picha nimekuonyesha kwa TV? Hiyo ni picha ya ufanisi. Natamani nikupe roho ya kufanikiwa. Sasa babako alifanya vizuri sababu huenda haungekuwako kwa sababu ya accident. Lakini that is not the solution. Your wife ni yule. Yule mwanamke anahitaji msaada wako vile unahitaji msaada wa baba. Mamake hajui na huyo msichana pia hajui. Hajui ako na shida. Mamake hajui msichana wake ako na shida. Na baba si mimi akuelezee kwamba kuna suluhisho.
Hii nimeoa niko na mwaka.
Ni wewe ni sawa na yule babangu kule. Mnaishi na watu ambao si wenu mpaka uzeeni. Sikudanganyi. Kuna watu wako hapa na wako kwa ndoa ya wenyewe na watazeekea huko. Hawakuolewa dunia hii. Maandiko yanasema Hosea, nenda uchukue mwanamke kahaba uzae nao watoto wa mbegu ya ukahaba. Go read the book of Hosea. Nenda ukachukue mwanamke kahaba ndio uzae naye watoto wa ukahaba. Kitabu cha Proverbs inasema wewe kijana wangu, mwambie mke wako afunike kifua chake ambao iko na roho ya uzinzi, maana umezaliwa katika uzinzi. Sikieni, kuna watoto na kuna watoto dunia hii hatufanani. Kuna mtu anaelewa hiyo kitu nafundisha? Dunia hii tuko watoto wote, tuko wanadamu wote, lakini mtu anashtuka akishafika umri huu, amezeeka, hakuna kitu alifanya na alisoma. Kumbukeni yule ndugu kutoka Tanzania, amesoma na alikuwa accountant wa government na hana nguo. Nguo alizokuja nazo alikopa. Unaweza kuishi na mtu si mume wako na wewe si bibi yake na mnaitana hani. Shetani hana haja na hiyo. Kaeni huko mzae watoto ambao ni wa mpango wa kando. Wao pia wakiamuka wanaanza kuteseka kama wale. Anakwambia hii roho sijui nilitoa wapi. Lakini wewe ulisema I've moved on. Yeye pia ame move on. Mnazaa watoto ambao wana move on. Mtoto sio inye, mtoto ni yule atakuwa nani. Hii injili ni ngumu, lakini hata mimi najua ni ngumu. Unafikiria sijui? Ni ngumu mpaka watu wanalala, wanaamuka, wananipata naendelea tu. Ni ngumu. Utaoa sawa, si ndio? Si ni mke wa pili, yule mwingine hafai. Huyu wa pili shetani hana haja nayo, unless wewe babako alioa wake sita, so lazima uoe kama 5 ama 12 ndio utulie. Na hapo pia umepanda panda mbegu, unazaa watoto ambao wakiamuka wanabweka. Wo, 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 wakiingia kwa kila boma wanabweka, wanaenda, wanabweka, wanaenda. Sababu wewe pia ulibweka ukaenda. Injili ni ngumu, hata mimi najua ni ngumu. Yesu akasema injili kama hii ni kwa wale walioitiwa. Sikia, mwenye akili huangalia sana kabla hajazaa. Hiyo ndio maana Abrahamu alikuwa na vijana 7, Ishmael na watoto 6 wa Ketura, lakini yule mtu tunaongea juu yake ni Isaac. Unaweza kuzaa boxes zilizonyeshewa na mvua ya mawe ile ilinipiga Uganda, na wako tu, mwingine mwizi, mwingine mkora, mwingine muuaji, mwingine kahaba, mpaka anakaa kwao bila nguo.
Na ni watoto wako tu. Angalia sana kabla hujashika mimba na kabla hujapeana mimba ya mtu. Yule baba angejua kwamba mtoto wake huyu atateseka hivi, angefikiria kwanza, na hakuna mtu wa kumfundisha hii miaka hiyo. Mwaka huo walikuwa wanachezewa vile vinanda, Queen, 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 queen. Haleluya Bwana wa mabwana, queen, queen. Sasa queen, queen na amezaa queen, queen. Lakini queen, queen ni dadangu, no problem.
Sasa pastor, hii kesi nilihandle nikachoka. Alafu ili lizidi zaidi, mama mkwe wa kwake akakuja akakaa kwake. Sasa alipokaa kwake wakakosana, huyu akaita shosho wake na anti wake, wakaenda kukesi kesi ya umang'aa kwa nyumba, desturi mbaya wa mke wa kwake na huyu sasa,
Umang'aa wa nani? Mke wa kwake?
huyo bibi yake sasa,
Oh,
wakakuwa wanakosana. Sasa huyu akaita shosho yake na anti yake wa kesi, kama mimi siko juu, mimi nilikuwa nimechoka na kumwambia huyu
because that is wisdom. Hiyo ni hekima.
mimi nilikuwa nimechoka na kumwambia huyu vumilia, na kama mimi nimevumilia.
Lakini mimi, wewe ulifanya kitu kizuri. Mimi kazi yangu sio kufanya mtu avumilie, ni kutoa ile roho inasababisha anavumilia.
Sasa mahali huyu ilifika, shosho yake alimwambia achane na huyo bibi, alafu pia baba wa bibi yake akakuja akaambia huyu huyu tena, wachana na huyu msichana wangu.
Ni sawa, lakini hiyo ni wao. Mimi niko na huduma nyingine. Wao wanafanya sababu hawana huduma yangu, hawana roho yangu ya kutoa hiyo roho mbaya. Imagine yule kijana ambaye ako pale, babake ambao ni CID akimuona kijana wake akiokoka sahihi, atasikiaje?
Atasikia mzuri.
Sana. Sababu huyo baba hangekuwa na njia ya kumsaidia kijana wake, maana hiyo sio idara yake. Lakini kuna mtu amepewa roho, anaweza kuongea na kijana wako na akabadilisha roho ndani yake. Ni sawa. I know what you mean. This thing has gone to another level. It is somehow complicated to revert it. At the appointed time, atakumbuka Pastor Kipara na Mwanya hapa mwembamba aliniambia hii haifanyi kazi, ni mpango wa kando tu. Atakumbuka, but maybe it will be late. Unaishi na zero na umezaa zero na umekuwa zero na unamaliza maisha zero. I don't want to lie to you sababu umelipa gharama kuja kunitafuta. Sitaki. Heri uridhike ama ukasirike, lakini miaka inayokuja utasema nilikasirika na yule mtu aliniambianga ukweli. Sababu hiyo ndio kitu inanifanya ninahubiri hivi, ili miaka inayokuja hata yule aliyekasirika na mimi atasema huyu mtu alikuwa mtumishi wa Mungu, alisimamaga ukweli. I don't want to compromise the gospel in any way because nimezaliwa kwenye kizazi shida. Huyu mtu ananipima akili, ataniuliza swali moja ngumu kwa sababu ya umri wake, na yule na huyu na wale wengine wananipima akili tu. Unahubiri, unasikia kijana amesema nini? Nimechoka na kwenda kanisani, tunaambiwa Yesu, pasa anakuambia vumilia. Ulisemaje? Pasa anasemaje? Umesema umechoka na kukaa kanisani, pasa anasema ufanye nini na uoni matunda, unachelewa.
Kusema?
Ulisema kanisani, ha? Pasa alikwambia itakuwa mambo yatakuwa poa. Mambo yatakuwa na
Anasema mambo yatakuwa sawa, ilhali mimi naona hakuna dalili ya kuwa sawa.
unaona hiyo kitu. Hawezi kuja kanisani. Unajua ametoroka, kuna 2 weeks nje ya kanisa. Sababu anaambiwa mambo yatakuwa na ile kitu inakuwa sawa ni mimba kwa msichana mwingine, anasema hapana, hii mambo haikui sawa. So I preach the gospel that can pass the test of time. After 50 years you will review my gospel na utasema huyu mtu alikuwa anahubiri nini. Naomba mfikirie kuhusu hiyo kitu kabla sijarudi.
Sawa, nimesikia pastor. Sasa kwa upande wangu niko na swali pia kuhusu ndoto.
Wacha nisalimie kijana wako ndio nimpe roho ya kufikiria kwa haraka. Naona hiyo kitu inamsumbua akili. Azaje sasa? Hii pastor.
Acha afikirie sasa, amesikia. Pastor, nina swali kuhusu ndoto na ni kitu imenisumbua 20 years now.
20 years.
20 years now. Nimekuwa nikiota ndoto fani ya kila wakati naona napaa. Na katika shughuli za kupaa tunaweza kuwa kwa hall. Alafu tukiwa na wenzangu najichomoa naanza kupaa nikienda nikishikilia juu, ama naweza paa huu munji niende mwingine. Na after all naanza kuhubiri.
Unaanza?
Kuhubiri. Naweza hubiri na Kizungu na Kiswahili ama Kikamba. Na isitoshe katika hiyo mambo ya kusumbuka kama miaka 20, hatukukuambia mke ndio huyu hapa. Ninapoota hizo ndoto huwa naamka tu ghafla, saa zingine namwambia nimeota ile ndoto tena. Kwa kipindi cha miaka 20. Since 2000 and something up. Na katika hiyo hali pia nikiendelea na kufanya kazi, kazi yangu inakuanga kisirani. Hizo mabasi na hizo maroli. Mimi naweza ghafla kuangusha gari.
Si uachane na hiyo microphone basi. Kijana wacha.
Na nisiumize watu. Basi iko na watu kama 40. Naweza angusha ikiwa speed ya 30.
Na haiumizi watu.
Na kukosa mtu amevunjika ama kukufa.
Una? Upate mtu?
Hakuna mtu ameumia. Polisi wakuje tuinue gari na kamba na breakdown na tuendelee safari.
Kwa hiyo hiyo gari.
Kwa hiyo hiyo gari, hiyo imetendeka kama mara mbili. Naweza pata accident ambayo ni ya kutangaza kwa redio. Lakini pate mang'ombe za Masai kwa barabara. Nifyeke zikufe, tukose kuumia na niendelee. Polisi akuje tuandike na niendelee na kazi. Unaweza ona basi nimeendesha nimeshikwa na miandarati. Basi kumbe imewekwa bangi kwa mbuti. Dereva simamia hiyo mambo na kuandikiwa na kupelekwa kwa polisi. Baadaye niteseke kwa jela na nitoke. Nikijaribu kuuliza kwani nimekosea nini na mimi siwekangi mizigo kwa buti ama nini, mimi ni dereva. Polisi wananiambia ni jukumu yangu kwa kila jambo. Na katika hizo hali zote natumia pesa pia kwa kumaliza kesi.
Saa zile huwa unaona unapaa. Nani ako hapa chini?
Naweza kuwa niko na watu na wengine nawajua. Tuko katika harakati. Nijione nimepaa, nishikilie paa kule, nitoke kwa hiyo nishike ile ingine. Na nitoke hii area ya Mavueni niende kama Kaloleni. Na nikimalizia naanza kuhubiri.
Ukimalizia
hiyo kupaa naanza kuhubiri.
Unaanza kuhubiri.
Na sio kuhubiri kidogo, hata nikiwa na mtu kama huyu bibi yangu atasikia nikiongea.
Okay.
Nikiamka namuelezea ama nanyamazia.
Nitakutafsiria.
Hiyo jambo limeendelea katika 20 years. Na katika hizi vishanga za kutumia pesa nini nini nini, nikipatwa na vishanga za accident, huwa namaliza huyu mpaka ananiuliza maswali, mbona hii? Mbona inakuja kwako kila wakati?
Ngoja nikujibu.
Nakwambia ukweli, mimi sikujui. Umezaliwa katika madhabahu ya uchawi. Hii ndio maana ya hii. Na Kristo amekuita kuwa mhubiri. Hiyo ndio maana amekubakisha uhai, kwamba wewe hubiri, uvunje hii madhabahu ya kwenu, uokoe hii familia. Anakuambia kitu ambacho hujui na hakuna mtu atakwambia. Hakuna mtu atakwambia. Na Kristo anakufunulia hii kitu na anakuambia I'm calling you ili umalizane na hii kitu, na hakuna mtu mwingine ataifanya. Ukikataa, labda kijana wako ataanza hiyo ndoto. The moment hautaifanya, kijana wako atafanya kazi. The moment Kristo anajua period ambayo angekutumia kwa ajili ya hiyo kazi ya injili imepita, huyu ataanza hiyo ndoto na atakwambia, na utamwambia, mwanangu, niliotanga hii ndoto. Kumbuka nyanyangu aliitwa kuhubiri wa kuzaa mama. Anko yangu ako hapa Malindi aliitwa kuhubiri. Mamangu pia, mimi ndio nikaja kuhubiri. Mungu anaweza kuita mtu kwenye familia na huyo akakataa, na akaita mwingine na akaita mwingine. Lakini ni vitu hujui madhabahu ya kwenu, lakini anakuambia madhabahu ya kwenu ulikozaliwa kuna kaa hivi, and nobody will tell you. Hakuna mtu atakwambia. Lakini sasa wewe nakuita, okoa hawa.
Alafu sijakuambia kuna mwaka 97 yule yule babako wa kiroho pia akiwa na crusade Kangemi Social Hall, kuna kitu alininenea na mimi nikapuuza.
Alisema nini?
Wakati katika ile hali ya maombezi alinishika kichwa akaniambia you are a preacher. Na mimi nikatekiizi na nikaambia huyu nilipomuoa 97.
90, 97 akakwambia you are a preacher.
Yeah.
2020, 25 mtoto wake anakwambia you are a preacher.
Sasa nifanyaje na mimi sijasoma?
Hujasoma? Fungua YouTube. Baba, umefika class ngapi?
8.
Okay. Fungua YouTube. Fungua ile injili ya Pastor Sarah ile ya juzi. Andika Chaani Crusade. Day 2 iko wapi? Day 3. Day 3 iko wapi? In day 3. Okay. Kuna bundles hapa. Imeisha. Sasa. Kwani mnawekanga ngapi? Dala. Aweka. Ninamuuliza kwa sababu wao wanajua kufinya simu haraka. Tu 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 tu. Wewe nikikwambia utafute nachukua kama 15 minutes. Lakini najua atanunua bundles za shilingi 10 ama ataokoa. Imekataa. Inamaanisha huna pesa. Si uokoe. Nani ako na simu ambayo iko na bando? Lete huku. Hii baba, hii baba. No, hii ni ya day 3.
Ilikuwa 29.
No, day 3. Hii ni day 3. Uh-uh. Hii sio day 3.
Day 3. Unaenda wapi? Ikifanya hivi inamaanisha inafanya
Network iko slow hapa.
Network iko slow, sio bundles. Okay. Day 3. Hii ni day 1. Internet iko chini. Kijana akikwambia internet iko chini ujue bundles ziko chini.
Day 3.
Ninawajua.
Shika ndio hiyo.
Niko nayo hapa. Baba, naomba niko nishapata. Nishapata. Baba, huyu mwanamke hajasoma. Umemshinda na madarasa 5. Amefika class 3. Sasa hii pia bando zimeisha. Sasa mami, wewe unapiga simu na sisi tuna. Kuna watu wakiona tu, wakikuona kwa TV sasa hiyo ndio wanapiga simu. Huyu mtu hajasoma. Na siku ile nilimwambia aende kuhubiri, wajua aliniambia nini? Mungu hakuniita, Mungu alikuita wewe. Mara ya kwanza nikimwambia aombe tukule sima, aliniambia Mungu hakuniita. Angalia vile watu wako na furaha. Huyu mtu hajasoma. Naomba hiyo miaka umebakisha, okoa hiyo familia kwa kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Ungekuwa kwa position ya mke wangu ningekulazimisha, sababu yeye namlazimisha, namwambia utafanya hii, sifanyi, utafanya. Lakini mimi naweza nikakushauri tu. Unaweza ukatafuta pesa ukazeeka ukitafuta pesa. Unaweza ukafanya kile Mungu anakuambia ukaokoa maisha ya huyu na mbegu ya huyu na wajukuu wako ambao wanakuja. Haijachelewa. Umeoa mwaka gani?
Ha?
Umeoa mwaka gani?
98.
Ha?
98.
98. Bado uko na time nzuri sana ya kufanyia Mungu kazi. Lakini pesa hazitawahi toshea. Lakini huenda kile ambacho utafanya huyu atakuja kusema ule uamuzi babangu alifanya, tumepona sote. Asante.